Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo. Leo kulikuwa kuna michezo mikubwa miwili ikiwa ni Young Africans Sports Club wakipambana vikali na Al Merrikh kule nchini Rwanda Kigali, na pamoja Simba Sports Club kule Zambia wakichuana vikali na Power Dynamo. Matokeo yametoka, wameona boli lilivyochezeka kule Zambia, umeona boli lilivyotembea kule nchini Rwanda. Tupo hapa na shabiki wa Young Africans Sports Club, tutakwenda kupiga naye stori kadha wa kadha zinazohusu timu yake Young African. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Swali kabisa.
Nadhani umetazama mpira wa Young Africans Sports Club kwa dakika zote 90 pamoja na zile za nyongeza. Kitu gani ambacho umekiona kwa Young Africans Sports Club msimu huu 2023 2024 hususan kimataifa?
Kitu nilichokiona ni kitu kikubwa. Nimeona mabadiliko makubwa yaliyofanywa na kocha Gamondi. Kwanza katika kikosi. Kikosi ni kipana, kikosi kilichotarajia kicheze kianze hakijaanza, lakini kikosi kilichoanza pia kimefanya vizuri, japo kuna struggle moja mbili tatu katika kipindi cha kwanza katika eneo la ushambuliaji, mpaka walipokuja kufanya sabu ya kumtoa Mudathir na kumuingiza Musonda. Musonda akaingia kucheza nafasi ya Aziz Ki, Aziz Ki akarudi kucheza kwa Mudathir na Musonda akatuletea mabadiliko, kafunga goli katika mpira wa cross uliopigwa na Pacome Zouzoua. Tumeona kitu katika kipindi cha pili alivyoingia Musonda. Mpira ulikuwa baada ya hapo mpira ukabadilika, Yanga akafanya mashambulizi mengi, kosa kosa nyingi, tumegonga miamba Aziz Ki mpaka akaja kufunga goli dakika 80 70 kitu hivi, akaja kufunga goli Mzize ambaye ndio tulikuwa tunambeza kipindi cha kwanza, ametulostisha na ametuchelewesha katika matokeo. Yanga alikuwa anashinda mpaka goli 5 katika hii mechi. Mpira mingi sana tumeikosa, lakini Yanga nimeona ina mabadiliko makubwa sana katika eneo la kiungo, inaposesi sana, inaposesi sana mpaka unakuta washambuliaji nao wanarudi kuanzia kukaba katikati. Unaona kina Max Nzengeli hawachezi katika wings, katika flanks za wings, wanarudi kucheza katikati. Kama Max anabadilika, anaanzia kucheza mpira katikati, anapenya mpaka kwenye wings. Mabadiliko makubwa sana nimeona katika kimataifa. Siwezi kusema ni makubwa sana kupita msimu uliopita, maana bado ndio kwanza tupo hatua ya kwanza. Tunasubiri makundi na bila shaka makundi tunaingia. Wakija Chamazi hawezi kuchomoa. Wakija Chamazi hamna, wanapigwa tano. Tano, yani tano bila ubishi. Labda kama kitaka nyongeza tunapiga 6.
Huoni kama Al Merrikh pengine wakifika Tanzania huenda labda wakafungua turbo zao kwa sababu hawana kingine cha kupoteza. Kikubwa ambacho wanachotaka ni matokeo. Huoni kama Al Merrikh wakija Tanzania wanaweza wakawa tishio kubwa kwa Young African ama wanaweza wakawanyima Young African ule uhuru wa wao kufika mbele?
Na wakija Tanzania na uhakika na ni hakika na kila mtu anajua Al Merrikh akija Tanzania atafunguka ili kuja kupata matokeo, na anavyofunguka sisi tutatumia nafasi ile kumwadhibu. Akija kufunguka tu ameisha. Na lazima, kwani nimekuaminisha kama tunashinda goli nyingi? Sababu unajua Al Merrikh akija Tanzania atakuja kufunguka. Na akija kufunguka ameisha. Kwa Yanga hii kila mtu anafunga mpaka yao anafunga. Na hii mechi nakwambia wakisipojiangalia Diarra na goli lake. Sina ubishi na sina maneno zaidi, Diarra na goli lake. Wakija hapa wamepona 5. Mechi ya leo umeona. Sema ndio hivyo. Nahisi kocha Gamondi atabadilisha mfumo wa mbele pale. Mmoja anatukostisha sana. Sio kusema ni wengi, lakini mmoja huyo ndo anatukostisha sana, amemwamini sana huyu dogo Mzize. Lakini bado mechi kama hizi, mechi ni kubwa kwake. Mechi hana uzoefu nazo. Nahisi anatakiwa abadilike. Kama leo alikuwa na goli 3 za wazi, lakini akaja kufunga goli 1. Inabidi abadilike. Mechi zijazo nahisi atafanya vizuri, hapa endelea kujifunza, endelea kupata experience. Ndio hivyo, kila mchezaji mkubwa anaanzia hatua ndogo. Hizi mechi zinazidi kumkomaza. Na hakika mechi ijayo itatufurahisha zaidi na tutaiona Yanga mbele zaidi. Na Yanga hii group stage ikiingia naiona nusu finali. Haina upinzani.
Mmekuwa na utaratibu wa kushinda goli 5 Ukiangalia mechi zenu karibu tatu zote mmeshinda tano. Katika mechi hizo ambazo mmeshinda goli tano, Nickson Kibabage alikuwa anaanza. Leo ameanza Joyce Lomalisa. Kuna kitu chochote kimepungua ama kimeongezeka kwenye nafasi hiyo ambayo moja kwa moja ameanzishwa Lomalisa na sio Kibabage?
Kitu kilichoongezeka kwa Lomalisa, Lomalisa ana pesi sana na anatoa cross tofauti na Kibabage. Kibabage anakimbia sana kwenye flanks, lakini Lomalisa ni mtu wa kutulia, ni mtu mtulivu, anatulia, anamwaga maji. Leo mechi ya leo hata angeanza Kibabage ilikuwa haina shida. Yaani Kibabage na Lomalisa ni mpira unaocheza ni tofauti. Lomalisa na mpira wa slow, Kibabage na mpira wa kasi. Na mechi ya leo tulikuwa tunacheza mpira wa slow. Ukiangalia viungo walikuwa ni slow, ukimwangalia Pacome alikuwa ni slow, ukimwangalia Ezekiel alikuwa ni slow. Akipata mpira lazima atane, ageuke, angalie, lazima akutane na watu wa pembeni wakiwa slow. Ndio maana ukaona huyu Max Nzengeli anakimbia pembeni, anarudi katikati. Kwa hiyo kitu kilichobadilika leo kwa Lomalisa ni utulivu, na Lomalisa naye ni utulivu wa Lomalisa, kwa sababu Lomalisa akiwa mtulivu anatuliza viungo na anatuliza viungo, anatuliza washambuliaji. Kwa hiyo ndio maana tumeona matokeo tumeyapata, japo Lomalisa hajachangia kiasi kile, lakini hamwezi kuona mchango wa Lomalisa kwa moja kwa moja, lakini Lomalisa na mchango endapo beki akitulia, viungo nao wanatulia. Ndio maana
Umeona pengo lolote la Captain Bakari Nondo Mwamnyeto?
alipo sijaliona na sidhani kama itaonekana. Yanga pengo ambalo litaonekana kwa Yanga ni Aziz Ki peke yake, nakwambia, na Diarra, ni Aziz Ki na Diarra. Hakuna mchezaji yoyote atakayeonyesha pengo endapo atakuwa kuna injury au ataondoka Yanga kwa muda huu. Hakuna pengo la mchezaji yoyote, na sijaona pengo la Mwamnyeto.
Kipindi cha kwanza ni kama mlikuwa mnasuasua kwenda mbele pamoja na ushambuliaji wenu. Kipindi cha pili kuna mambo ambayo kidogo yalibadilishwa na kuna maboresho makubwa yakawa yametokea. Unadhani mwalimu alikiona kitu gani mpaka kipindi cha pili akawa bora zaidi kwenye kila kitu?
Kipindi cha kwanza wote timu zote zilikuwa zimeingia kusoma mchezo. Kwa hiyo Gamondi alikuwa anawasoma, maana ilipofika dakika 25 mpira ulibadilika, Yanga tukaanza kupossess, lakini dakika ya kwanza mpaka ya 10 Yanga kidogo tulikuwa tunashambuliwa, lakini baada ya dakika 15 Yanga kaja akachukua mpira na kuanza kupossess. Na alivyochukua, mtu kishaanza kupossess mpira kuna mawili, una uhakika 60% ya kufunga na kuna 40% ya kufunga, maana endapo wachezaji wapinzani wako watakuwa vizuri katika counter attack. Lakini nimewasoma na Gamondi hisi amewasoma Al Merrikh hawapo vizuri katika counter attack, mpira wa ushambulizi hawana speed katika mashambulizi, ndio maana akaacha Yanga wacheze. Katika kucheza ndio tumpata matokeo mazuri.
Dakika 90 umezitazama na umewatazama wapinzani wako Al Merrikh. Al Merrikh ni timu ya aina gani ama wapinzani wa aina gani?
Al Merrikh ni wapinzani wazuri, lakini wameshuka kiwango. Wameshuka kiwango na sio kwa ajili ya vita. Vita havihusu nini? Watu wengi wanasema kwa sababu ya vita nchini kwao, lakini Al Merrikh wameshuka kiwango katika kikosi. Unaona kikosi hakina ubora. Wachezaji wake wapo ni wakati, hakuna wachezaji wenye maamuzi, hakuna wachezaji wenye matishio, wenye majina. Wameshuka kiwango kama TP Mazembe alivyoshuka. Al Merrikh ile sio Al Merrikh hii. Kwa hiyo Yanga ni kama amepata kitonga tena mara ya pili, na ni kitonga tunateleleka nacho.
Tuzungumze hili, Al Merrikh ni wabovu kiasi kwamba wameshindwa kupata goli lolote lile kwa Young Africans Sports Club, au Yanga ni bora zaidi ya Al Merrikh kwa wale Al Merrikh wale tunaowafahamu?
Yanga ni bora zaidi ya Al Merrikh, ndio maana kaweza kushinda na kumzuia Al Merrikh kupata goli lolote. Yanga ni bora, sio Al Merrikh ni wabovu. Yanga ni bora.
Simba wao wamekwenda suluhu ya magoli mawili dhidi ya Power Dynamo ambayo ilikuja hapa hapa Tanzania, Benjamin William Mkapa, walifanikiwa kuitandika goli mbili. Leo wametoka 2-2. Unawaambia nini Simba Sports Club pamoja na mashabiki zake?
Mimi ni shabiki ya Yanga, lakini naombea Simba wapite katika makundi ili tuendelee wote kupeperusha bendera ya Tanzania. Endapo tutashindwa sisi, Simba wapite. Naombea Simba vizuri na uhakika wakirudi katika mechi ya pili watafanya comeback na watapita. Dynamo sio wabovu, lakini Simba wanatakiwa waongeze jitihada, wasiwadharau. Maana kama leo wameingia wamewadharau, ndio maana wakapata matokeo hayo sio mazuri.
Kwa upande wao, maana chochote kinaweza kutokea katika mpira wa miguu. Endapo akija hapa Dynamo akiwakazia akiwafunga hata moja tayari wanapita, lakini Simba hapa akija bila badilike. Na Simba ni wachezaji wazuri, shida yao moja hawana timu bado, bado wanajitafuta.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans Sports Club duniani kote kwa ujumla?
Naambia enjoyini pila Gamondi.
Asante sana, tulikuwa na Neo na hapa ni tunafikia tamati. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.